It's the kids, baby.
Vizuri sana na watu kule Bunju. Mara nyingi Godzilla huwa ananitumia tumia ngoma zake ambazo anazifanya. Nadhani ndo msanii ambaye naweza kumuongelea kwa sababu ndo yeye ambaye anani update kuhusu home studio yake. Arusha kwa Fido tulikuwa na Dash producer Dash yule ambaye ndo nadhani CEO wa Nene Entertainment. Yeah, nakumbuka muda mrefu kidogo. Lakini pia msanii mwingine Kalapina Kinondoni pale, Kikosi Records ndio sehemu nyingine tena. Kwa Barnaba sio home studio of course. Ile ni oh, yeah. So by the time yuko Kinondoni pale nilishakwenda, lakini pia kwa sasa hivi pia ni hapo hapo Kinondoni, lakini amehamisha location. Sasa unajua sasa hivi na muonekano wa zamani, naweza kusema ile ya zamani ndio ilikuwa home studio. Kwa sasa hivi sio home studio.
It's the kids, baby.